Majina naitwa William Juma Shagi, ni kaka wa marehemu ndugu Baraka Juma Shagi. Baraka Juma Shagi ni mdogo wangu, ni mtoto mdogo, alikuwa na miaka 17 peke yake. Ilikuwa siku ya Jumatatu ya tarehe 8. Nilivyoenda nyumbani majira ya usiku baada ya kutoka kwenye mihangaiko yangu, nilipokea simu kutoka kwa jirani yangu mmoja. Kanaambia akisikia sauti ya kilio na kuomba msaada kutoka kwenye chumba cha jirani yangu mmoja, na alidai hiyo sauti ni ya mdogo wangu Baraka Juma. Baada ya hapo nilisita, lakini alivyonisisitiza kwamba sauti amesikia ni ya kwake, niliondoka nyumbani kwangu na kuelekea eneo la tukio. Kweli nikakuta ndani yumo mdogo wangu akiendelea kupigwa na akiwa tayari ameshapigwa na majeraha na vuja damu. Nilipofika nilimkuta jirani anaendelea kumpiga akiwa ameshikilia panga. Nilimnyang'anya ile panga, lakini tayari mdogo wangu alikuwa ameshapata majeraha makubwa sana. Mdogo wangu aliniomba, kaka nisaidie, mimi wananionea, sijafanya kosa lolote. Kamuuliza, Baraka umefuata nini humu? Aliniambia, kaka, mimi wameniita nije nifuate nguo yangu. Nikamwambia, kwa nini usingekataa? Akanambia, alimwambia tu anachukua nguo na kuondoka, ndio yeye akakubali kuja. Ndugu wangu Baraka anasema alipofika nje, maana aliyemuita alikuwa ni binti wa Mirumbe ambaye ndio mwenye mji, aende achukue nguo yake. Alipofika nje, baada ya kusalimiana na yule binti, alishangaa kuona baba wa binti akitoka ndani na kumshika na kumvutia ndani na kuanza kumpiga. Alimpiga sana, ilipelekea mdogo wangu mpaka kukimbia, akakimbilia uvunguni, lakini bado alimfuata na kumpiga na silaha nzito nzito. Alimpiga sana mdogo wangu kutumia rungu hadi marungu akavunjika, chaga zilivunjika zote ndani, zikageuka ndo silaha za kumpigia mdogo wangu. Ukweli nilipofika pale mdogo wangu alikuwa na hali mbaya sana, analia, kaka nisaidie, mimi sijafanya kosa lolote. Kwa kuwa nilikuwa mwenyewe, kulikuwa na baadhi ya majirani walikuwa tayari wameshafika eneo la tukio, wakanisaidia kumwachanisha, kumzuia Mirumbe asiendelee kumpiga, maana bado alikuwa anaendelea kumpiga na kutoa maneno kwamba anataka kumuua na leo lazima muue. Sasa wale majirani walivyonisaidia, simu ilipigwa polisi na polisi wakaja eneo la tukio, wakakuta hali ya mdogo wangu ni mbaya, lakini Mungu alimsimamia. Akasimama. Alivyomuuliza shida nini, alijielezea mdogo wangu na kutoa ushahidi kwamba yeye hakwenda pale kufanya kitu chochote, bali aliitwa na binti wa mwenye mji kwamba aende afuate nguo yake ambayo ilikuwa pale nyumbani. Na hizo nguo alizichukua yule binti nyumbani kwangu, nyumbani kwetu. Baraka alipokuwa amezifua amezianika kwenye nguo, kwenye kamba. Amezianika kwenye kamba, alizichukua na kwenda nazo. Ndio hizo nguo ambazo mdogo wangu ilibidi aende kufuata. Baada ya kutoa yale maelezo kwa maaskari, walihitaji ushahidi wa simu kuona kama kweli Baraka alikuwa anawasiliana na yule binti. Wakaulizwa ile familia kama Baraka aliwasiliana na yule binti. Ile familia ile binti alikataa kusema yeye hajawasiliana na Baraka na hana namba za Baraka. Baraka akasema namba zake ninazo na message zipo kwenye simu yangu. Basi polisi walitumia nguvu kupata ile simu, maana simu tayari ilikuwa imeshachukuliwa na ile familia ya Mirumbe. Walimnyang'anya mdogo wangu simu. Polisi walipopata ile simu kuikagua, walikuta kweli kuna namba ya yule binti yao na meseji kweli zipo. Baraka akasema meseji baadhi alifuta, ila baadhi zipo za muda na saa husika. Baada ya kuonekana kwa ushahidi, kuonekana kweli anachokisema kitakuwa na maana, atakuwa hajaja mwenyewe.
Basi maaskari watuondoka nasi tukaenda kituoni, tukampeleka mdogo wangu hospitalini majira ya saa 6 alipopoteza uhai akiwa anaendelea kupatiwa matibabu hospitalini. Mdogo wangu ametoka akiwa analia, naomba kaka nimsaidie kwa kosa ambalo hajalifanya. Mdogo wangu imempeleka kaburini kwa watu wenye ila mbaya, naye Mirumbe na familia yake yote kiujumla, maana wao ndio walipanga njama ya kumuita pale na kumfanyia shambulizi la kumpiga na kumjeruhi hadi kupelekea kifo chake. Naombeni jeshi la polisi simamie hili kesi, muangalie haki ya mdogo wangu inapatikanaje, muangalie uwajibikaji na ushurutishaji wa ubadhirifu wa uhai wa mdogo wangu. Naombeni jeshi la polisi mlisimamie hili. Naombeni muonyeshe haki ya mdogo wangu ilipo kwa familia hii, maana familia ambayo imehusika kwenye mauaji yote kiujumla, baba, mama na mtoto, maana walimfungia ndani kwao na kumpiga mpaka pale alipokuwa na hali mbaya, ndipo alipopata kufungua mlango na haikuweza kusaidia chochote, maana tumefika hospitalini kuweza kupona wala hamna matibabu yaliyoweza kumsaidia. Naombeni sana msaidie jeshi la polisi.